Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atangaza mikakati mizigo Tunduma, ajivunia ufanisi bandari ya Dar Tazara kujengwa upya, Nchimbi ya msifu maendeleo ya nchi, tume ya majadiliano yaja. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. UMD kumaliza kero 5 siku 100 Ikulu, Chauma kurudisha hadhi ya viwanda Tanga. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Wakandarasi wazawa walipo bilioni 100. Habari katika ukurasa wa 7. Mahakama yatoa maagizo kesi ya Mpina. Habari katika ukurasa wa 3. Utalii tiba wachangia bilioni 167 pato la taifa. Habari katika ukurasa wa 7. Wananchi wahadharishwa kutikisa mitungi ya gesi. Habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Waombaji 116,596 wapata udahili vyuo vikuu Mkanda. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Bei za petrol diesel za pungua. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwendo wa ahadi, Samia abadili upepo Tunduma, akiahidi barabara njia 4, bandari kavu, kituo cha malori, mwalimu akomaa na pensheni kwa wazee. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Salum Mwalimu Chauma ndugu yake anasema tutahakikisha kila mzee anapata pensheni kila mwezi bila kujali kama alikuwa mfanyakazi wa serikali au la. Kikubwa wazee wangu, niombeeni, kazi hii si rahisi. Nikiingia Ikulu siwezi kuwasahau, kwani najua machungu na magumu mnayopitia. Samia Suluhu Hassan wa CCM anasema tunakwenda kukamilisha ujenzi wa bandari kavu yenye ukubwa wa mita za mraba 1800. Tunatarajia kuongeza maegesho ya malori ili yasipaki barabarani bali yawe na eneo maalum. Barabara njia 4 nayo tutakamilisha. Gazeti hili pia limeandika polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda, habari katika ukurasa wa 6. Hatma ya Mpina Jumatatu, serikali haina pingamizi, habari katika ukurasa wa 5. Wanafunzi 116,596 kuanza safari ya vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Waliokuwa watumishi Kigamboni kizimbani, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Aliyekuwa mkuu wa idara ya fedha na mahasibu wa manispaa ya Kigamboni Jonathan Manguli mwenye umri wa miaka 38 na wenzake 12 wakiwemo wafanyabiashara wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 17, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Dr. Samia kufungua Tunduma kivingine, kukamilisha upanuzi wa barabara Tanzam, kujenga bandari kavu, kuongeza barabara mbadala wa Mwakabanga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika MDM wenye shida ya nguvu za kiume, mfumo wa mkojo njooni, habari katika ukurasa wa 4. Bei ya mafuta yaendelea kushuka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA. Mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA imetangaza bei kikomo za mafuta zinazotumika kuanzia jana Septemba 3, 2025 zikionyesha punguzo Kwa shilingi 36 kwa bei ya petroli na shilingi 23 kwa bei ya diesel kwa mafuta yanayopokelewa bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara mtawalia. Habari katika ukurasa wa 3. Mgombea urais ACT anza kusaka wadhamini Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Nchimbi ahidi tume ya maridhiano siku 100. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali yatumia bilioni 100 kulipa madeni ya kandarasi. Habari katika ukurasa wa 2. Putin, Ukraine yaweza kujiunga na EU lakini si NATO. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika maadhimisho ya siku ya fizioterapia duniani, ujua umuhimu wa fizioterapia katika jamii. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Profesa Kaisi aonya wanabiashara kuzaa kwa kisu, ni mwasisi wa upandikizaji mimba nchini, ataka madaktari wenzake warudi katika msingi wa taaluma. Habari katika ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 13. Gazeti hili lina nukuu ya Profesa Kaisi ikisema ni vyema jamii ielewe, si kila uchungu mgumu ni sababu ya kufanyiwa upasuaji. Kuna taratibu za kitabibu ambazo lazima daktari azingatie kabla ya kuchukua uamuzi wa kumpasua mama mjamzito. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 11 na ukurasa wa 13. Gazeti limeandika mawakili Jamhuri waondoa mapingamizi dhidi ya Mpina. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Majeruhi aliyepoteza wanawe vurugu ya kisiasa simulia. Habari katika ukurasa wa 14. Wanaosaka urais wa jenadi na elimu bure na bima ya afya. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 7. Gazeti hili lina picha Kibonde Salum Mwalimu pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nipashe pia limeandika TAKUKURU yashtukia mamilioni ya mfuko wa jimbo kutafunwa. Habari katika ukurasa wa 4. Ripoti maalum jengo la zahanati ya kijiji lilivyogeuka jinamizi la ukatili. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika haipoi haikamatiki, wana CCM wamiminika kumsikiliza mgombea urais wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikutano mkoani Songwe. Ahidi akichaguliwa atafanya mambo makubwa katika sekta ya elimu, afya, maji, nishati na miundombinu. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dr. Nchimbi siku 100 tume ya maridhiano itaanzishwa. Habari katika ukurasa wa 3. Wasira atabiri rundo la kura kwa Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Chauma CCK ahadi tele NLD wampongeza Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 17. Serikali itaimarisha tiba za kitalii, Dr. Mpango. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Wamachinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Ugonile Mbeya, Samia kufunika Mbeya kwa mafuriko ya wananchi, kijani na nyeusi kupamba kila kona, aendeleza wimbi la kuomba kura mikutano yake kutikisa Mbalizi Mbeya, kutikisa Mbalizi Mbeya mjini katika uwanja wa Old Airport. Habari katika ukurasa wa 3. Kutoa mwelekeo wa taifa kwa kunadi kurasa 60 za ilani ya CCM, suala la mazao biashara ikiwamo kakao, mpunga na mahindi yatakavyoleta mapinduzi ya kiuchumi, kufafanua kueleza mpaka wa Kasumulu utakavyosaidia kukuza biashara, uchumi kwa wananchi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Chongolo jukwani akimnadi Samia Songwe. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi agana na Simiyu aelekea Shinyanga kusaka kura za CCM. Habari katika ukurasa wa 3. Mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 sekta ya viwanda na biashara. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia aiteka Songwe, ahidi ujenzi wa miundombinu. Habari katika ukurasa wa 2. Kuelekea uchaguzi mkuu 2025, Hemedi asema tutaendelea kusimamia amani. Habari katika ukurasa wa 2. Viongozi wa dini hubirini amani, mufti mkuu. Habari katika ukurasa wa 3. Kabila azungumza kwa mara ya kwanza tangu kuhukumiwa kifo. Habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Conte amewasikia, atoa kauli ya kibabe akituma salamu mapema Mkongwe agusia bato jipya Simba, mtaja Kamara nango rasmi mnyama. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika usajili ligi kuu bara ndani, habari katika kurasa za ndani. Umemsikia Chidi Benz, ili ni swali, majibu yake katika kurasa za ndani za gazeti hili. Exclusive hatari kwa mastaa wapenda ngono, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kibegi cha Dokta, siri ya kukipiga dakika 120 bila kuchoka, habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagame Cup leo Alhamis ni Kator dhidi ya Al Ahly saa 7 kamili mchana KMC Complex. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Habari Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Stars yaifuata Kongo, Simba ipo moja KT, KMC yaanza vyema Kagame. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Magese aleta mapinduzi ya urembo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Simba tupo tayari kwa ngao ya jamii, yatamba wapo kamili kwa msimu mpya rasmi, yamtangaza Nangu Yakubu kama nyota wao wapya. Habari katika ukurasa wa 23. Yanga Sports Club yapewa angalizo matumizi kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 23. Gundogan ataja sababu kuondoka Man City, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika kila la heri, habari picha ikionyesha timu ya taifa ya Tanzania ikielekea Kongo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo.